Sogeza kiti hapa. Mwili wa Kristo. Kaa. Unasema ilikuwaje?
Nilianguka tu na pikipiki nikaangukia juu basi.
Baba nakushukuru. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Roho Mtakatifu nakushukuru. Bwana Yesu nakushukuru katika jina lako. Mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Come out of your sickness. Out. Come out of the name. In the mighty name of Jesus. Thank God. In the mighty name of Jesus. Thank God. Come out. Come out of the name. Come out of the name. Thank you. Asante Jehovah. Asante Yahweh. In the mighty name of Jesus. Asante Yesu. In the mighty name of Jesus. Thank God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank God. Simama. Niangalie, tembea leo.
Tumshangilie Mungu kwa uweza wake na mahali hapa.
Rudi.
Mguu uliokuwa umepinda mliona kwenye skrini, na sasa unaona unaweza kutembea na kukanyaga chini. Sasa mtu ambaye hajavunjika kabisa.
Sema asante Yesu. Haya, Mungu akutendee. Brother, unaendeleaje wewe?
Naendelea vizuri, sababu hali niliyokuwa nayo ilikuwa ni muda wote niko kwenye shuka, nikilala tu nikisikia baridi na shuka niliyokuwa nayo ni nzito sana, na bado walikuwa wameniahidi kunifanyia operation.
Kwa hiyo wewe muda wote ulikuwa unakaa kama umelala.
Muda wote tu mimi nilikuwa ni kulala, siwezi kula, kazi yangu ilikuwa ni kunywa maji tu, wakileta chakula sitaki.
Sasa kwa nini ulikuwa huwezi kula?
Nilikuwa siwezi kula, maumivu niliyokuwa ninayasikia ndani ya nani, ukilinganisha na chakula, mahusiano hayo hayakuwepo.
Unajua kwambia hivi, tunaangamia kukosa nini? Maarifa. Sasa ukiangalia hapo, mguu haukusababisha mtu asile. Lakini ili wa Mungu akuchukue, wanacheza dili kama hiyo. Sasa ukiangalia mguu na kula wapi na wapi? Na kutoto hawezi kutembea, unakwambia baba yuko ndani tu amejifungia, yeye amesubiri aondoke.
Ni shida hata kuja hapo kutoka tu barabarani kuja kwa pikipiki, na singeweza kufika.
Kutoka hapo leo. Wewe si Mkuria.
Mimi ni Msukuma lakini nimeoa Mkuria.
Sasa umeona Mkuria na Msukuma unaogopa vitu vidogo vidogo.
Huwezi ukaviogopa isipokuwa mguu, mahusiano ya mguu, yaani kiungo chochote kilichoko kwenye mwili ni cha thamani sana kwenye.
Sasa wewe unajisikia nini?
Najisikia furaha kubwa sana, yaani furaha nilionayo moyoni.
Fanya ambacho ulikuwa huwezi. Amina.
Mpe Mungu sifa na utukufu.
Basi, basi. Basi. Sasa mkono wa Mtu wa Mungu nipeleke juu. Ndizi hiyo hiyo, mimi sikwambia ndizi hiyo hiyo. Sasa operation ya kwanza mguu kwa shilingi ngapi?
Tumshangilie Mungu kwa
Mungu akubariki, amina.
Amina.
Samuel wa kwanza sura ya 9 kuanzia 6. Nenda baba. Mungu akubariki sana.
Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 6. Naye akamwambia, tazama,